Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, alafu tukiwa tunaachia kazi kali kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupita nazo. E bana, tatizo la fashion inakuwa na tatizo moja. Inavyoingia fashion ikiwa mpya inaweza ikagawanya watu katika pande kuu mbili. Yani ikafanya watu wakaielewa fasheni na ikagawa watu pembeni upande mwingine wasioelewa ile fasheni, na huenda wale watu wasioelewa ile fasheni baada ya muda wanaweza wakaja kuielewa ile fasheni husika. Mfano kabisa ni kipindi vimeingia viatu vya Balenciaga ambavyo ukimtazama kabisa, ukivitazama vile viatu inaonekana ni viatu vikubwa, na alikuwa akivivaa sana msanii Diamond Platnumz kipindi anaingia na hiyo brandi ya Balenciaga. Watanzania wengi waliweza kupiga kelele katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba viatu vile sio viatu, sio nini, yani kwamba viatu ni vikubwa ndio dhati, yani havina mvuto wowote. Lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zikisogea mbele, watu walikuwa wanaendelea kuvielewa vile viatu, na sasa hivi inasemekana ndio viatu ambavyo vinafanya poa kabisa katika masoko ya Bongo. Sasa kwa hichi kitu ambacho amekifanya Alikiba kidogo imekuja kuwa changamoto kwa Watanzania. Ifahamike kabisa kwamba siku ya tarehe 8 Alikiba alikuwa akifanya show katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni show ya Fiesta. Sasa Alikiba, kitu ambacho kiliweza kumfanya Watanzania waweze kupiga kelele katika mitandao ya kijamii na kila sehemu, kelele zilikuwa zikisikika kwamba Alikiba acha kuvaa nguo za kike. Ni pale ambapo Alikiba aliingia na vazi fulani hivi, kwa mtu mwenye macho atakuwa analiona, yani kavaa vazi fulani ambalo linaonesha sehemu zake za kifua na kiwiliwili kwa ujumla, ambalo yani tuseme ni transparent moja kwa moja. Lile vazi ukiliangalia limekaa kama vazi la kike. Sasa Watanzania wengi walishindwa kulielewa, walishindwa kuelewa linaitwaje, walishindwa kuelewa ni fashion gani ambayo Alikiba ameamua kutuvalia katika tamasha la Fiesta. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii watu wengi walikuwa wakiponda lile vazi na kudai kwamba Alikiba ameanza kupoteza ule uhalisia sasa, kwa sababu amefika hadi hatua ya kuvaa nguo za kike katika matamasha makubwa kama haya. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwashangaza tena Watanzania ni pale yule Juma Lokole ambaye ni mtu ambaye yuko karibu sana na dada yake wa damu wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Esma Khan, na kwa kawaida Watanzania wengi hawajui ni kazi gani ambayo Juma Lokole anaifanyaga pale WCB, na hawajajua ukaribu wa Juma Lokole na WCB unasababishwa na nini, lakini ameonekana ni mtu ambaye yuko karibu sana na Esma na haijulikani ni biashara gani wanafanya. Sasa ameweza kutokea na vazi kama lile lile katika party ambayo ni ya Queen Darleen, katika harusi ya Queen Darleen ambayo ilikuwa ikifanyika kwa mume wake, ambapo tunafahamu kabisa kwamba tayari Queen Darleen kashaolewa. Queen Darleen iliweza kuwakusanya watu tofauti tofauti kama Diamond Platnumz, baba yake mzazi ambaye anafahamika kama Mzee Abdul, Esma Khan mwenyewe na Juma Lokole ni kati ya wale watu ambao waliweza kuhudhuria ile party ya Queen Darleen, lakini kile kivazi ambacho walikivalia Juma Lokole ni kama kile kile cha Alikiba, na pale alipoulizwa kwamba Juma Lokole, kwa nini umevaa vazi kama la Alikiba, alisema sio mbaya kufananisha hizi nguo mbili, lakini kikubwa kabisa ni kwamba mimi hili vazi nimenunua mapema kabisa kabla ya Alikiba. Kwa hiyo Alikiba ameniiga mimi kuvaa nguo kama hii. Alisema kabisa Juma Lokole kwamba mimi hili vazi nilitangulia kulivaa katika ile birthday ya Wolper Style, ndo mtu wa kwanza mimi kuvaa vazi la hivi. Kwa hiyo Alikiba amekuwa ni mtu wa pili. Lakini Watanzania vile vile waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Juma Lokole pamoja na Alikiba wamepotea katika upande wa fasheni kwa sababu wanavaa nguo zenye maadhi ya kike, yani ambazo zimekaa kama nguo za kike, na jamii imeanza kuwachukulia tofauti kwa upande mwingine. Lakini Juma Lokole amesema sitishiwi na hizo maneno za watu ambazo wanasema kwamba huenda mimi navaa nguo za kike ndio that, lakini ninachojali ni fashion. Mimi najua na maoni yako, tunaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section kuhusiana na haya mavazi ambayo yanaonekana ni ya kike. Boom shakala.